Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha masuala, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe auni sisi pamoja na nyinyi katika saumu na kiamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalia ibada zetu sote. Vile vile nawaombea kila ambao wanashiriki katika kuendeleza ukumbi huu na kuusimamia, na wale waasisi wa ukumbi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi pamoja na wao mafanikio na atuwezeshe kufanya kila lile ambalo linamridhisha na kusema lilokuwa sawa, na atupe wokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaanza kunukulieni jawabu za wenye ilmu kwa masuala ambayo mmetuletea, na napenda kuchukua fursa hii kuihani nafsi pamoja na ndugu zangu wana ukumbi Wafaidika na Mawaidha na umma wa Kiislamu kwa jumla kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe auni na taufiki katika kuufunga na kusimama kwa ajili ya ibada nyakati zake za usiku, na atujalie pamoja na Waislamu wote kwa jumla tuweze kukamilisha kwa salama na amani, na awajalie Waislamu na umma wa Kiislamu warudie katika umoja wao, waache tofauti zao na mizozo yao na uhasama uliopo baina ya baadhi ya makundi yao, ili waweze kurudishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izzi yao na utukufu wao na heshima yao na nguvu zao. Wallahu waliyu at-tawfiq. Muulizaji anasema, mara nyingi katika kijiji chetu nikiwepo msikitini wananiamuru niwasalishe kwa kuwa naijua Qur'ani kidogo, lakini kwa hukumu zake. Ila ninapoanza kusalisha mwili unatetemeka, woga, ninahisi pia hata kama sura nimehifadhi basi huisahau katikati. Nini tatizo langu na je, nifanyeje? Jawabu ni kwamba ni kawaida kwa mtu ambaye hana uzoefu wa kusalisha sala ya jamaa huwa ana wasiwasi. Ukosefu wa uzoefu unampelekea mtu hata kuwa ni muoga wakati anaposimama mbele ya watu kwa ajili ya kusalisha. Na hili ni jambo la kawaida, hususan ikiwa mtu anajali lile jukumu kubwa la kubeba sala za Waislamu walio nyuma yake. Kwa hivyo huo wasiwasi namna ya kuondoa ni kujizoesha kidogo kidogo kwa taratibu. Na njia bora kabisa unapokuwa unataka kwenda msikitini, kabla hujafika mbele ya watu, uwe umezirejea zile sura ambazo unatarajia kuzisoma wakati unaposimama kusalisha. Na awali chagua sura zilizokuwa fupi, usijaribu kusoma sura ndefu. Sura ndefu ndio zinaweza kukutia wasiwasi zaidi, ukakosea unapokuwa huna uzoefu. Kwa hiyo anza na sura fupi fupi na jaribu kuzipitia kabla hujafika msikitini ili kujitayarisha nazo. Utapofika msikitini, bila shaka utakuwa una jiamini zaidi kwamba hizi sura umezihifadhi sawa sawa. Baadaye utapokuwa unataka kuondoka wasiwasi, unaweza kusoma sura nyinginezo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, usio na wasiwasi kabisa. Yani hakuna jambo lolote ulilonalo isipokuwa hilo.
Na insha Allah kidogo kidogo ukishakuwa na uzoefu, yote hayo yatakuondokea biidhnillahi taala. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.